Yes, mambo vipi, mambo vipi mwana Given Happy, bila shaka muonera vizuri. Tumerudi tena kwa mara nyingine kwa pea taarifa na uhondo kile ambacho kinaendelea ulimwengu wa dunia, au sio bana? So tuko hapa kwa Faustin aka Majuto, tumemtembelea leo, ni usiku, tumemuwahi, tuko kazini kwake hapa hivi, tunataka kupiga story mbili tatu kuhusiana na kile ambacho Diamond Platnumz na Ommy Dimpoz walichoongea, walichosema kuwa watu waache kulalamika, wafanye kazi. Faustin, habari yako ba?
Ni nzuri sana, tumeshinda salama, ndio.
Unashindaje? Kazi?
Kazi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kile kidogo tunachokipata inshallah.
Yes, I hope Mungu amefanya miujiza, sio?
Ya, amefanya miujiza kabisa, yani unapopata kile chakula tu imetosha. Yeah.
Okay, so unawaambia nini kwa wale watu ambao hawana ajira lakini wewe umejikuta sehemu hii na hapa ndipo unapata chakula, kufanya vitu zako, kulipa kodi, nini vitu kama hizo. Unawaambia nini wale ambao bado wanang'ang'ana, wanatafuta kazi, wanatafuta ajira lakini bado hawapati? Unawaambia nini?
Naweza nikawashauri kwa kujituma kwa sababu kila kitu Mungu ndo hutenda, na unapojituma Mungu pia huwa anakuangalia. Yeah, so hakuna kisichowezekana. Ya kikubwa kujituma tu, Mungu atatenda, ndio, kila kwa wakati.
Okay. So kuna yule mtu hapo nje anasema ningekuwa na ofisi kama hii yako, huenda maisha yake yangekuwa vizuri. Mwingine anasema angekuwa na ajira, maisha yake yangekuwa tofauti na vile ambavyo watu wanamchukulia. Watu kama hao unawaambia nini? Kuna wale wengine pia wanapata kazi wanazo lakini hawatii bidii kwa zile kazi ambazo wanazo. Watu kama hao unawashauri vipi?
Acha tuseme kwamba hakuna kisichowezekana dunia hii. Ya unapojituma na kufanya kazi kwa bidii, mara nyingi Mungu huwa anachangia na kubariki, ya riziki itakuja tena kwa wakati. Ndiyo, so kwa yule ambaye ana imani ya kufika sehemu yoyote ile, anapotamani kuweza kufika kuwa hapo ndo anaweza akapata maisha akaona kwamba niko sawa. Inawezekana ni kujituma, kutia bidii na kufanya kazi kwa nguvu sana, kujituma, ndio. So naweza nikamwambia kwamba akajitume sana sana, afanye kazi aweke bidii ya hiyo ndo dawa.
Waweke bidii.